Wanakaa vizuri. Ngoja nikwambie leo, wewe ambaye unasema mme wangu ni mkorofi, sijui nini, mke mkorofi. Daudi na Mikali walikuwa wanashindana kwenye ndoa yao, ila hawaachani. Ukitaka uelewe, angalia siku Daudi amecheza mpaka nguo ikadondoka. Mnakumbuka eh? Aliyemfokea ni nani? Kale kamama kalikuwa tafu kuishi nako, kalikuwa tafu. Ndio kanamwambia Daudi, ona sasa umetia aibu mbele ya wajakazi wako. Kana ujasiri wa kufokea mfalme kale kamama kale, mpaka Mungu akakasirika, akakafunga tumbo, akasema haka kakiendelea kuzaa matatizo haka, na kalaani kasizae tena. Daudi anapokuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, ni kana kwamba anakuambia nilifikia kiwango mpaka nikaona nakufa. Zaburi ya 22 inasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Hunielewi, naomba uniangalie vizuri macho yangu utanielewa. Umewahi kupitia changamoto kiasi kwamba unaomba maombi yanaisha? Eh? Yaani maneno yanaisha yote, unafikia tu stage unasema Mungu, nilichokukosea ni nini umegoma kusamehe? Na unasikia Mungu amenyamaza kimya na hajibu chochote. Zaburi ya 22 inasema naona adui zangu wamenizingira kiasi kwamba sina pa kukimbilia. Umewahi kudaiwa mkopo? Eh? Watu wa marejesho wanakuja kesho na unakopa mkopo ili ulipe mkopo. Umewahi kupitia hali kama hii? Yaani wamekukaba, watu wa marejesho hawaelewi. Mwisho unaamua ukakope ili ulipe nini? Mkopo. Na unakopa ili ulipe mkopo, huwa haujaisha, umezaa mkopo mwingine ambao itakubidi tena ukope ili kulipa mkopo. Mwisho inafikia kiwango ukiona gari yoyote inakuja nyumbani kwako, unajua ndio wenyewe. Unawahi ndani haraka sana, unakimbia, unaambia watoto wakija waambieni sipo. Ngoja nikwambie hii, watoto ni waaminifu kabisa. Wanakuja wale watu, yuko wapi mama? Sema hayupo. Ukutana na katoto kingine ambako ni kichwa maji, kanasema ametuambia ukija hapa tuseme hayupo, lakini kiukweli yuko chumbani amejificha. Mmoja alitaka kuzimia siku moja wakati nimefundisha hili somo, akanifuata ananiambia, mchungaji, hii habari imenikuta kwa uchungu. Nikamwambia ilikukutaje? Anasema nilikuwa nimekopa. Ni wamama nawahurumia sana kwa kweli. Unajua ndio wahanga wakubwa kwenye hili zoezi eh? Yaani huyu mume wake ni wale wanaume tunaita wanaume wavulana. Hamjanielewa. Wanaume wavulana ni design ya mwanaume ambaye hajui watoto wanasomaje. Umenielewa eh? Wanakula nini? Yeye yuko busy. Na wanaume wavulana ni wasafi, wanajua kunyoosha nguo, wana marashi aina zote. Ila mtoto anakula nini? Hajui. Ndio design ya mume wake. Anasema pastor, mtoto akafukuzwa shule wa kwanza, akafukuzwa wa pili. Anasema sasa kilichoniuma zaidi nikaamua kukopa ili waende shule. Anasema nimekopa. Mdeni wangu naye akaja anahangaika, hanisikilizi, muda umepita, riba imekuwa kubwa. Na hao watu ambao wanafanya mambo kukopesha kwa riba kubwa, Mungu anawaona. Maana aliyekuja kukopa kwako alikopa kwa shida, sio kwa furaha. Unakuta mtu alikopa shilingi 50,000, mwaka umeisha imezaa milioni 3. Hii ni haki kweli hata mbele za Mungu? Hata hiyo fedha ukipewa ina laana. Anaambia mchungaji, riba ikajaa ikafika mpaka milioni 2.5. Nikamwambia ulikopa ngapi? Anasema nikopa 300,000 tu. Riba kaenda panda kiasi hiki. Anasema sasa pastor, ikabidi niende tena kukopa mahali ili niweze kulipa tena hii riba, maana ananisumbua. Anasema nikaenda kwa mwingine nikakopa nikalipa, lakini deni halikwisha. Anasema sasa siku moja nikaona gari inakuja, nikajua ni askari wamekuja kunikamata. Anasema mtu wa Mungu, habari ya kusema uongo mimi sirudi tena. Nikamwambia haya, ikawaje? Anasema nikakimbia nikaenda kwenye uvungu wa kitanda nikajificha humo ndani. Nikamwambia watoto wakija hao watu kabisa muambie mimi simo, ni watu wabaya, wana mpango wa kuniua hawa. Nikamwambia kwa nini ulisema hivyo? Anasema niliogopa nikiwaambia watoto ukweli wanaweza wakawadanganya hao watu tena wakaambia amejificha humo ndani. Bora niwaambie wana mpango wa kuniua ili watoto wawe wa kweli kabisa kabisa kwamba mama hayupo. Anasema yule mtu akasubiri nusu saa nzima. Anasema pastor, nusu saa nzima nakula vumbi chini ya kitanda.
Ehe, ikawaje? Anasema ndipo sasa ile gari likaondoka. Anasema limetoka ile gari sasa nasubiria kabisa wameshaondoka, ndipo narudi nauliza watoto, anasema huku na hema. Nauliza wameenda, anasema wameenda. Wamepita njia gani? Njia hii, wameondoka kabisa. Anasema ndipo baada ya siku 5 anakuja mtoto wa rafiki yangu na simu mkononi. Anasema una simu yako hapa, una simu yako hapa. Anasema napokea. Anasema kupokea ni rafiki yangu ambaye anaishi Sweden, tulisoma wote. Ananiambia nilipita hapo nikaja nyumbani kwako, nilikuja ili nikusalimie, watoto wakaniambia haupo, na nilikuja na zawadi yako. Nilipanga kabisa nikija hapo nilikuwa na shilingi milioni 2 kwa ajili yako, ila nilipokukosa nikaogopa kuachia watoto ya kwamba wataipoteza. Sasa huyu ambaye amekuja na hii simu ndiye ambaye nilimwachia, lakini nasikitika kuambia kwamba mdogo wangu si mwaminifu, ameila ile hela yote imeisha. Kwa hiyo subiri awamu nyingine nikija nitakupatia. Unaweza ukatamani ile siku irudi tena na hairudi. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, anasema hivi, nimepitia yote magumu, nikajaribu mbinu zote, nikagundua zimefeli. Mwisho nikagundua mbinu pekee ambayo inanisaidia kwenye maisha ni kuwa na Bwana katika maisha yangu. Rafiki yangu, unapokiri Bwana ndiye mchungaji wako, lazima malaika watakuzingira kwenye changamoto yako hii. Anaposema gongo lako na fimbo yako vinanifariji, anamaanisha hivi, gongo lile ni kwa ajili ya kupiga adui. Kweli si kweli? Fimbo ni kukurudisha katika mstari. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Kuna wakati kwenye maisha yako wewe mwenyewe unapitiliza kiroho, inabidi Bwana atumie fimbo kukurudisha. Kwani fimbo ni tamu? Kuna saa inauma. Kweli si kweli? Lakini nakwambia katika machungu hayo hayo nahitaji ni kurejesha utembee katika mstari. Bwana anapokurudisha hata kama ni kwa uchungu, sio kwamba hakupendi, anakupenda, anatamani urudi kwenye mstari. Kwani ukimchapa mwanao unamchukia? Kuna wakati mwingine unapitia kichapo cha Bwana, hakuui, anahitaji akurudishe katika mstari. Kuna wakati unapitiliza katika maisha yako, unapitiliza, unapitiliza, unapitiliza. Nasema hivi, kuna wakati umechepuka mpaka Mungu anasema huyu ili nimrudishe, nimpe gonjwa. Najua hii ni chungu lakini imeze. Piga tetracycline zinagoma. Piga power safe ngoma draw. Haisikiwi chochote. Mwisho unarudi unasema, hey, Mungu nakubali kabisa, nimekosa Baba, nisamehe. Na tunavyojua kuungama wakati wa machungu, tunaungama na viapo kabisa, sirudii tena, mfalme wa wafalme, ndio mwisho. Mwisho unakutana tu na mtu anakuambia sikiliza, njoo hapa, chukua jani lile, chukua na hili, chukua na hili, chemsha, kunywa kwa uaminifu. Unakunywa, baada ya siku chache huyo ugonjwa umeisha. Na usivyo na adabu, baada ya miezi 3 wewe yule tena unaanza tena vimeseji. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kumbe ulikuwa unarudishwa kwenye mstari. Anakurudisha wakati wewe una kihoro, roho hii inadunda inadunda, unawaza tena unasema hii kweli nimekula majani nikapona, lakini hili gonjwa lingine nimepona kweli? Unaenda unapima siku ya kwanza, unaambiwa njoo baada ya miezi 3. Unasema huyu huenda tu ananipotezea, kuna dalili huenda ameona hapa. Unasubiri miezi 3, unaenda tena unapima, unaambiwa uko sawa sawa. Nakwambia subiri tena miezi mingine tena. Unaenda unapima uko sawa sawa, unasema hey, Mungu asante. Roho Mtakatifu anakuambia hako niliko kaachilia kakupata kamoja, ilikuwa ni fimbo tu, nimekuepushia makubwa, baki njia kuu. Mungu atusaidie. Zaburi ya 23 inakuambia hivi, usitishiwe na adui, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Kuna watu mmetishiwa na wale ambao mmeajiriwa pamoja kazini, wanakuambia tunajua mambo yako, tutakuchomea. Usimwamini mwanadamu, mtegemee Mungu.